Hello, mambo vipi mwanada Info 24. Karibu tuendelee kujuzana stori zote ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo mezani kwetu na zile ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza mengi pindi tu ambapo DC wa Insta Mwijaku ambaye kwa mara ya kwanza ametambulisha au kuzindua mjengo wake mwenyewe anauita kasri, ambalo anadai ametumia gharama ya shilingi bilioni 1 na kama pointi 3 hivi na vitu kama hivyo hapo. So watu wakawa wanaongea maneno mengi sana kuhusu nyumba ambayo ameizindua nyumba yake Mwijaku, ambayo nyumba amejenga Kigamboni na ina ghorofa moja hivi. So kajumba fulani hivi amazing, kakali kazuri. So pia akaweza kualika mastaa wengi sana ambao waliweza kufika pale kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba hiyo, lakini pia alikuwemo Harmonize akiwa na Ibra kutoka Konde Gang na wasanii wengine baadhi, lakini pia na wafanyakazi wenzake kutoka Clouds Media Group walikuwepo B Dozen na wasanii wengine pamoja na media. Lakini tukio hili liliruka live kabisa ya Zamaradi TV, ndio walikuwa wahusika wa kurusha tukio zima ya uzinduzi wa nyumba ya DC wa Insta Mwijaku. Sasa watu wengi wakawa wanamrushia madongo mengi sana Baba Levo kwa kusema kwamba mwenzake ametuonyesha nyumba yake mpya. Je, kwa upande wake yeye Baba Levo ana nini tangu aanze kuwa chawa? Lakini kwa upande wa Doto Magari akapiga dongo lake pia akasema hamna lolote, hamna nyumba bilioni 1 wala nini, inawezekana nyumba kajengewa au nyumba sio ya kwake. So Doto Magari amemtaka Mwijaku kuweka wazi hati ya nyumba ili waweze kuamini kama kweli nyumba ni ya kwake. Kama asipoweka wazi hati ya nyumba, inawezekana nyumba isiwe ya kwake. Lakini watu wengi sana wameendelea kumpongeza Mwijaku kwa kile ambacho amekifanya, lakini vitu ambavyo alikuwa akivitaja Mwijaku amekuwa akiongeza sifuri sana. Kwa mfano, amesema nyumba yake inatumia umeme wa shilingi 800,000 kwa mwezi, lakini pia kwenye chumba chake ana kitasa maalum ambacho kinagharimu kama milioni 5 hivi anavyosema yeye. Lakini pia ana swimming pool kali, lakini pia akaonyesha banda la mbwa wake ambalo mbwa atakuja kukaa hilo banda limegharimu kama shilingi 500,000. So Mwijaku ni mtu ambaye ana maneno mengi sana, kwa hiyo amewapiga sana madongo kwamba nyumba ya Aristotle ni nyumba ya kawaida tu, haifikii nyumba yake. Kwa hiyo yeye ndio chawa mwenye maendeleo na ndio chawa ambaye anamiliki nyumba kali kushinda machawa wote Bongo. Tulia hapo hapo tuendelee kujuzana stori zote ambazo zitakuwa zimetufikia hapa ndani ya Dar Info. Cha msingi ni kusubscribe na kubonyeza alama kengele.